Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu wapenzi Waislamu, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mimi na wewe kutilia taufiki kupata bakhti kufunga tena mwezi huu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie somo zetu, tukiwa tuko katika Ramadhani ya kwanza na tuko katika kipindi chetu ambacho kwamba kitakuwa katika Ramadhani hizi katika chaneli yetu ya Basa Online TV, kipindi cha Ramadhani yako Muislamu, yani Ramadhani yako iwe vipi? Darasa letu la leo, Ramadhan au ibada hii ya saumu ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhia sisi waja wake, na lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihukumu kwetu lazima tulipokee kwa ridhaa na kabuli, kulikubali na kulipitisha. Kipindi cha leo tukiwa tuko katika kipindi kinachosema kaifa yakunu ridha biqada'i llah, vipi itakuwa kuridhia qadha ya Mwenyezi Mungu. Mola anapohukumu kitu namna gani ambao kwamba tutakuwa sisi tukikaa ndio tutakuwa tumeridhia ile qadha au hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuridhia hukumu aliyohukumu Mola Subhanahu wa Ta'ala ni sifa ya muumini. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekidhia mambo mengi, amehukumu mambo mengi, ametuamrisha mambo mengi, lakini hakuna mwenye sifa ya kuridhia Mola Subhanahu wa hukumu za Mola isipokuwa muumini. Ikiwa Mola ametuhukumia jambo zuri, ikiwa Mola qadha ya Mwenyezi Mungu limekuja, umepatikana mtihani, lakini anayeridhika na qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ana sifa ya imani, kwa sababu wa mimma yad'u almu'min ila ridha, na miongoni mwa linalomlingania muumini mpaka kuridhia qadha ya Mwenyezi Mungu, wa mimma yad'u almu'mina ila ridha biqada'i llahi tahqiqu imanihi, miongoni mwa jambo linalomuita muumini kuridhia qadha, hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kuhakikisha imani yake. Manake ni jambo ambalo kwamba lajulisha mu'min ndio aweza kusimama nalo. Bimaana kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya neno la Mtume aliposema la yaqdi llahu lilmu'mini qada'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamhukumi muumini hukumu yoyote au qadha yoyote, hapitishi jambo lolote illa kana khairan lahu, isipokuwa huwa ni khairi kwake. Muumini mtu mwenye sifa ya imani kila siku anapopambana na qadha ya Mola yoyote huwa ni khairi kwake. In asabathu sarra'u shakara kana khairan lahu, anapopatikana na jambo la kufurahisha muumini hushukuru na ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra'u, muumini mwenye sifa ya imani anapopatikana na jambo la kumdhuru sabara, husubiri, kana khairan lahu, vile vile ikawa ni khairi kwake. Kwa hivyo muumini, qadha ya Mwenyezi Mungu vovote inapokuja, jambo la kufurahisha au jambo ambalo kwamba ni la kukasirisha, kwa muumini huwa ni sawa sawa, ni kheri kwake, wala hakasiriki. Akipata zuri hushukuru, ikawa ni kheri, na akiona amepata mtihani kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala husubiri na ikawa ni kheri kwake. Walaysa dhalika illa lilmu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sifa hiyo haiwi isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba ana sifa ya imani. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Muslim. Hatani darajatani lilmu'mini bilqada'i walqadari fil masaib, hizi ni daraja mbili ambazo kwamba muumini ndio huwa anazo kwa kuridhia qadhaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kadari yake katika misiba. Daraja ngapi? Mbili. Daraja ya kwanza, an yardha bidhalika, aridhie lolote litakalokuja. Wa hadhihi darajatun aliyatun rafi'atun jiddan, ni daraja kubwa sana, si rahisi muumini kupata daraja hii ya kuridhia lolote linalotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ma asaba min musibatin illa biidhnillah Waman yu'min billahi yahdi qalbah, hakuna kinachompata muumini au kinachopata mwanadamu kutokamana na msiba yoyote illa biidhnillah, isipokuwa ni kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala. Unapopatikana na msiba ni idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala, ni qadha ya Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu asema nini? Waman yu'min billah, yoyote atakayemwamini Mungu, yoyote atakayekuwa na sifa ya imani, yahdi qalbah, Mwenyezi Mungu humuongoza moyo wake. Manake muumini hata akakumbana na msiba ajua Mwenyezi Mungu ni qadha ya Mungu, basi moyo wake huwa na furaha, huwa umeridhika na Mwenyezi Mungu, wala hakasiriki na Mungu, huridhia. Ni sifa ya imani. Alqama asema hiya almusibatu tusibu rajula, ni msiba ambao kwamba utampata mtu, fayalamu annaha min indillah, mtu ule akajua huu msiba utoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, fayusallimu laha wa yarda, akasalimu amri kwa ule msiba uliompata na akaaridhia. Abu Darda radhiallahu anhu naye akasema inna Allaha idha qada qadaan ahabba an yurda bihi, Mwenyezi Mungu anapohukumu hukumu yoyote huwa apenda aridhiwe kwa ile hukumu yake, wala mtu asikasirike. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu naye akasema inna Allaha biqistihi wa adlihi, hakika Mola subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake, jaala rauha walfaraha, amejalia furaha ya moyo na furaha fil yaqini waridha, iko katika yaqini na kuridhia. Asema Mola subhanahu wa ta'ala amejalia furaha ya moyo iko katika kuridhia qadhaa ya Mola aliyokuhukumia yoyote, iwe ni kheri iwe ni shari. Na Mola amejalia hamu, wajaala alhamma walhuzna, Mola amejalia hamu na huzni fi shakki wasukhti, katika kutilia shaka na hasira. Hamu na huzni iko kwa kiumbe ambaye kwamba itakuwa haridhii qadhaa ya Mola subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu akasema asbahtu wa ma li sururun illa fi mawadhi'i alqada'i walqadar, nimepambazuka sina furaha isipokuwa katika sehemu za qadha na qadar. Yani lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemhukumia yeye ndio raha yake hupata pale. Watu wakubwa sana hawa ambao kwamba walikuwa wana imani kubwa. Hata salafu na saleh wanazuoni waliotangulia wakasema alhayatu tayyiba, maisha mazuri, hiya ridha wal qanaa, ni kuridhia qadhaa ya Mola na kutosheka kwa kile ambacho kwamba Mola subhanahu wa ta'ala. Ad-darajatu thania, daraja ya pili, an yasbira ala albalai, uwe na subra. Daraja ya kwanza ni kuridhia, daraja ya pili uwe na subira katika msiba wote ambao kwamba utampata binadamu. Sasa wanasema Abdul Wahid ibn Zaid radhiallahu anhu asema arridha babu llahi al-a'zam, kuridhia qadhaa ya Mola ndiyo mlango wa Mwenyezi Mungu mkubwa, wa jannatu dunya wa mustarahu al-abidin. Kuridhia na qadhaa ya Mwenyezi Mungu, kuridhia jambo lolote Mwenyezi Mungu alilokuhukumia katika hii dunia, ndiyo pepo ya dunia na ndiyo penye starehe kwa wale wenye kufanya ibada. Daraja ya pili tumesema ni mtu asubiri. Wa hadhihi liman lam yastati' ar-ridha bilqadai, mtu ambaye kwamba hawezi kuridhia ile qadha, basi awe na subra, asitoe maneno mabaya. Faridha fadlun mandubun ilayhi mustahabun wasabru wajibun, kuridhia ni kitu ambacho kama ni bora, kimesuniwa, chapendekeza, lakini subra ni wajibu kwa muumini, hatmun, ni kitu cha lazima, kwa sababu wa fi sabri khairun kathir, katika subira pana khairi kubwa sana ambao kwamba twaijua, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika watalipwa au hulipwa wale wenye kusubiri ujira wao pasi na hisabu. Hiki ndio kipindi cha leo, aridha biqadai llahi, kuridhia qadha ya Mola subhanahu wa ta'ala aliyotuhukumia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.